Kwa jina naitwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma. Leo hii niko hapa katika viwanja vya Matarawe, katika shule ya sekondari Matarawe, kwa jambo moja muhimu sana. Tumekuja kufanya hafla ya kukabidhi taulo za kike kwa watoto wa kike wa shule za msingi na shule za sekondari katika manispaa yetu ya Songea. Na kwamba hizi taulo za kike kimsingi zimeandaliwa na halmashauri ya manispaa ya Songea kwa maana ya mkurugenzi wa halmashauri ya Songea. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumpongeza sana kwa kuona umuhimu wa kuweza kununua taulo za kike kwa ajili ya kusapoti watoto wa kike ili waweze kusoma vizuri wakiwa katika hali ya furaha na kwamba waweze kujikimu katika jambo la hedhi. Kwa misingi hiyo ninaamini kabisa watoto hawa watafikia hatua ya kutimiza ndoto zao kupitia msaada huo ambao wamepewa. Kwa hiyo mimi kama mbunge wa viti maalumu nimekuja hapa nikiwa nimealikwa kama mgeni rasmi wa hafla hii ya siku hii ya leo. Siku hii ya leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 3. Hizi zote ni shughuli ambazo zinahamasisha au ni kusherehesha siku ya mwanamke duniani ambaye kilele chake kitakuwa ni tarehe 8 mwezi wa 3 2025. Katika hafla hii nimeweza kuzungumzia mambo mbalimbali. Kwanza, kuwakumbusha watoto wajibu wao wa kusoma na kuachana na makundi mbalimbali, kuachana na magenge yasiyofaa, magenge ya utoro shuleni. Jambo jingine ni magenge yale ya uhuni. Nimezungumzia swala la heshima, heshima kwa wazazi, heshima kwa jamii inayowazunguka watoto hawa. Jambo jingine ni swala la ukatili wa kijinsia. Nimezungumzia namna ambavyo kumekuwa na ukatili wa kijinsia na nimekemea. Sasa namna gani ambavyo watoto wanatakiwa waweze kufanikiwa kuwa katika masomo yao vyema. Nimezungumzia swala la wazazi kuhakikisha kwamba mtoto anapotoka asubuhi kwenda shule aweze angalau kupata kikombe cha chai au kikombe cha uji. Mtoto huyu atafanya vizuri katika masomo yake, tofauti na mtoto akienda shule hajapata chochote, ni wazi kwamba huko darasani atakuwa anasinzia tu. Kama ningeweza kwamba niweze kuwasapoti shule za msingi wapate photocopy machine, jambo ambalo nimewakubalia na kwamba naenda kwenye mchakato wa kuipata hiyo mashine ili niweze kuja kuwakabidhi. Toa rai kwa ndugu wananchi wote ambao wanahusika na malezi ya watoto, kwa sababu mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Kwa hiyo tuwatunze, tuwapende watoto wetu kwa sababu watatutunza baadaye.
Naitwa Mwalimu Siwetu, mwalimu mkuu shule ya msingi Bomba Mbili, lakini mwenyekiti wa wakuu wa shule Ruvuma. Tukio la leo la ugawaji wa sodo, kwa kweli kimsingi nimshukuru sana mkurugenzi wetu wa manispaa. Sisi walimu ambao tunakaa na watoto shuleni tunaona uhalisia wa mahitaji halisi ya hao watoto. Umepelekea kuwapa watoto utulivu, kutulia kwenye vipindi. Kwani baadhi ya familia zina mazingira magumu sana, hawana uwezo wa kununua hizi taulo pale wanapopitia hali ile. Kwa alichokifanya mkurugenzi wa manispaa, niaba ya walimu wenzangu na idara, mimi nawashukuru sana, na niombe mkurugenzi wetu aendelee na moyo huu kwa kipindi kingine, aendelee kutenga bajeti kwa ajili ya kuhudumia vijana wetu wa msingi na sekondari. Kwa upande wa shule ya msingi, watoto ambao wamekuwa wanahitaji matumizi ya sodo wako 3,000, lakini leo hapa tumegawa sodo 1,818. Lakini pia kwa upande wa sekondari kuna watoto wanaohitaji sodo 11,000, lakini leo tumetoa kwanza sodo 3,394 ambazo zimegharimu pesa shilingi 9,106,200.
Kwa majina naitwa Anastasia Sylvester Peter, ninasoma darasa la 6. Asante sana mgeni rasmi Mheshimiwa Jacqueline Msongozi. Kabla hatujaletewa sodo, tulikuwa tuna changamoto sana sisi wanafunzi. Asante sana kwa kutuletea sodo.